Sisi ni nani? Sisi ni wale watu wabaya. Kama tuliombea mama kama mimba haipo, ikatokea na miezi 9, miezi 8 na akazaa, na watu wote walikuwa wamwambia hana mimba, mpaka daktari. Wapi huyo mama? Uko hapo? Kuja hapo. Na ako na bwana yake hapa. Mzee wake ako wapi? Mzee wake kuja hapo, msimame pamoja hapo. Miezi akaambiwa hakuna mimba. Daktari akasema hakuna. Jeremiah akasema kuna mimba. Tukaomba mtoto kwa tumbo na ndio huyo amebeba kwa mgongo. Sisi ni wale watu wabaya. Songa hivi. Mama, si usonge kama ubebe mimba. Utabeba mimba ati. Unataka mimba? Yeah?
Hapana.
Mama, unataka mimba?
Hapana.
Rafiki yangu, chukua mimba wewe. Ah, pole pole tu. Usimtishe. Mzee, kuliendaje huyu mama? Mweke tu mtoto chini hapo. Kuliendaje kuhusu mama?
Huyu mama alikuwa na mimba yenye haikuwa inaonekana, lakini sasa mwishowe kuja nikampeleka hospitali, akapimwa, akafanyiwa hiyo mambo ya scanning, hakupatikani kitu chochote.
Yeah. Yes. Scan. Yes.
Lakini sasa ikafika mwishowe nikasema sasa nitafanya aje?
Na ulipokuja kwangu?
Nilipoamua kukuja hapa, Apostle, enyewe ukweli ulitabiri na ukasema unaona mtoto akiwa ndani ya tumbo.
Yes. Yes.
Sasa na nikasema, daktari alisema hakuna, hakuna.
Lakini daktari anasema hakuna.
Hata mpaka nikakuja na hizo scanning hapa, ukaniambia hizi vitu za hospitali hazina maana, tumereject hizi vitu za hospitali.
Scan. Yes. Mimi sitaki mambo ya kuniambia kisungu ati lokola masa. Huyu ameniambia sijui inaitwa nini. Unasemaje? Kuja hapa. Umesema inaitwaje?
Inaitwa hydronephrosis.
Mike. Test it, Mike. Ongea.
Hydronephrosis.
Ikoro, I chrome.
Hydro. No, hydro.
I chrome.
D, D. Hydro, yeah.
I draw. Alafu process.
Yeah, nephrosis.
Na maji inaitwaje? Ile nimekupatia ukaanguka. Inaitwaje?
Maji ya uhai.
So sasa ukakuja nikakwambia sitaki ripoti ya daktari.
Nikakuja hata kwa meza ya kinabii na ukaniambia mama hata kufa, atakuwa tu mzima na atajifungua tu vizuri.
Yes. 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 Lakini ukashangaa.
Nikashtuka na nikashangaa kweli.
Kwa sababu daktari anasema hakuna mimba.
Daktari aliniambia hakuna mimba.
Na mama akiangalia mtoto hakuna.
Mama akiangalia mtoto kwa tumbo hakuna. Lakini sisi tulishangaa na tukashtuka, tukaona kweli mtoto ako.
Yes.
Na ilipofika siku huyu mama aliumwa. Nilitoka naye saa 7 za usiku.
Simama chini.
Kaenda mpaka huko nini Kitengela.
Ukatoka naye ukaenda naye mpaka kule saa 7 usiku.
Kitengela. Kufika huko mama akajifungua tu.
Hakuna kamera hapa nyuma. Kamera ile nyingine kwa wapi? Wewe sasa unachukua nini? Ama ni ule kwa safa? Mpaka nionekane nikiongea, wasione kama ni drama. Unajua hii Nairobi ni mbaya. Lazima nikiongea nionekane. Naweza semekana ni TikTok wameunganisha picha. Mimi najua watu wa media, wale wabaya sana.
Tukafika huko mwendo wa saa 10 za kupambasukia asubuhi, mama akajifungua mtoto.
Yes. Ukashangaa.
Nikashangaa mtoto msichana.
Na ukamuita aje?
Huyu anaitwa Miriam.
Kama mke wangu. Mama, hebu tueleze, wewe ulishangaa?
Nishangaa Apostle. Sasa nilikuwa naenda kujifungua, nikajua nitakufa.
Yeah.
Maana mwenye alinipeleka akanipeleka mochari.
Mwenye?
Kanipeleka mochari. Kama tunaenda kujifungua, yani kama naenda kujifungua.
Nani alikupeleka?
Boda mwenye alinibeba usiku, kienda kujifungua akanipeleka mochari. Sasa nikajua mimi nikajiuliza Apostle aonangi manyunyu.
Ngoja kwanza. Ngai.
Kwani aliona nini chenye hakuniambia? Si angesema hata kama naenda kukufa.
Ngoja kwanza. Mtu wa boda akakubeba. We Miriam, nyamaza. Miriam, ni nini tena? Mwenye boda akakubeba akakupeleka mochari.
Akanishukisha kwa geti ya mochari ya Apostle. Kuangalia naona mochari, wewe nikajua narudi hapa ama nini.
Na ukashangaa kwa nini sijakwambia?
Lakini uzuri nilikuwa na maji ya Miracle nimebeba na mafuta.
Ulikuwa umebeba maji ya miracle.
Nikaenda nikasukua tumbo kidogo tu mtoto hata si kusukuma kwa nguvu. Akakuja tu mosmos, mtoto akatoka.
Mtoto akakuja mosi mosi tu na akatoka mosi mosi.
Akatoka tu pole pole.
Na ndio huyo tu.
Ndio huyu Miriam.
Ulisukua na anointing na maji ya upako.
Na maji na kunywa.
Uko na furaha.
Sana.
Hai. Yaani mimi nauliza, unaona vile shetani anabeba mimba? Mimi huyu mzee karibu aliye kwa ofisi. Alikuja kwa ofisi akaniuliza, Apostle, mabarua ndio haya. Wewe ninakuamini, lakini kwa hii Unaniambiaje mama ako na mimba na hakuna? Nikamwambia mzee, mama atanyonyesha. Mama, wakati mzee alikuwa anakuja, nikimwambia uko na mimba anakuja kukueleza, ulikuwa unaonaje?
Mzee hata hakukubali kama kuna mimba. Wakati sasa waliniombea mtoto mimba ikaanza kuonekana, yeye alinifukuza niende kwenye nilipata mimba.
Akakufukuza kwanza. Maana sasa hakuona uko na mimba.
Eti sio yake, akasema mimba sio yake.
Hey! Mzee, ulifukuza mama? Ulifukuza kwa nini tena? Ama ulikuwa na doubt tu?
Nilikuwa na doubt.
Ukaona hii mimba hii na sura ni yako.
Sura ni yangu Apostle.
Sura ni yako. Vile ukiangalia, wewe mwini mmoja hata wa Kimangwe.
Kabisa. Mtoto ni wangu.
Oi. Pa mwini mmoja hata wa Kimangwe. Wa mwewe awe. Wa cheza ndeja Kimangu. Ndo adhoka Kimangu. Na chezie muna lesoi. Ayazie ndo dhiko na sura yake ba Kitui wewe. Wewe mwendo wewe. Wewe. Yaani mimi niko na watu hapa wazuri, wazimu, ya kuokoka na nini. Hapa hii kanisa mimi nakwambia jaribu wame. Hautakaa. Jaribu uende kanisa lingine. Utaenda ukae useme ile kanisa ya Jeremiah ile, wacha niende. Sasa mama, mtu wa boda akakubeba.
Kanibeba Apostle.
Akakupeleka mochari.
Kanipeleka mochari. Nikajua tu sasa mimi mambo kwisha.
Na sasa alipokupeleka mochari ukafanyaje?
Sasa tukatoka tu hapo nikasema hii ni mochari, twende hospitali. Ndio tukatoka kwa hiyo gate tukaingia sasa hospitali.
Oh, ulipotoka ukamwambia ni mochari. Na yeye hakuwa anaona hiyo ni mochari.
Sasa sijui ni shetani alimuongoza ama ni nini.
Kai.
Labda nikufe.
Unabebwa, unaenda kujifungua, mimba miezi 9 imekuwa na shida uioni, ndio unaanza kuiona, alafu mwenye kukubeba anakupeleka wapi? Mochari. Ama wewe ulimwambia akupeleka mochari.
Hapana Apostle, si mimi nilikuwa naumwa saa hata sijui yeye anipeleke hospitali.
Ukashtukia kwa mochari.
Na kwa gate kwenyewe wanataka kufungua tuingie. Ndio.
Na watu wale walikuwa hapo wa mochari wakasemaje?
Sasa unajua hiyo mochari wanatokea nyuma, mbele wako wamefungua.
Oh, vile walikuwa hawajafungua. Kwa hivyo kama angekuwa na alamu apige, unajua naye wa mochari kama ungeingia ukiwa mzima, anakupiga ile kachoka. Mochari hawajali. Kuna jamaa alivuvuka mochari akarudishwa. Kwa hiyo unaenda wapi? No, umeshalipiwa bill. So mama, huyu ndio mtoto.
Ni mtoto Apostle.
Na vile ulijifungua mzee akakwambia urudi. Ama ukienda kujifungua ulikuwa naye?
Nilikuwa na yeye.
Oh, mama alienda na akarudi.
Tulienda na yeye pamoja.
Ulikuwa kwa pikipiki pia wewe? Na mkachukishwa mochari.
Tukashukishwa tu kwa geti ya mochari kwenyewe. Ndio mimi nikaambia huyu mtu wa boda, bwana, geti sio hii ya hospitali.
Na kwa
Geti main ya kuingia hospitali ni ile ya juu. Sasa ndio akasema, oh sawa, wacha tuende. Ndio sasa tunapeleka kwako.
ukaona hii ni mochari. Akishetani ni mbaya sana. Sasa mzee, vile umesumbuka na mimba hiyo muda yote, mtu anakupeleka mochari dakika ya mwisho.
Alikuwa ananipeleka kuzimu.
Unajua kama ingekuwa kwa ngiza mkongokonge, mtu mmoja angetokea sema karibu afungue gate, angeua mtu mmoja. Angeua, ange make sure customer amepatikana. Wow. Mtazamaji, tunamshukuru Bwana. Unaona Miriam anajua kutembea?
Tembea Apostle.
Mweke chini atembee. Unaona vile ni mjuaji huyu mtoto. Wewe ngojea, ni Yesu alikuokoa. Ulikuwa umeenda mochari wewe. Wewe tulia. Mtu aseme amen. Hii ndio upako ninakwambia. Hata watu wakupige, hata watu wakukatae, wewe sema Jeremiah, mimi na Jeremiah mpaka Yesu arudi.
Oh yes. Amen.
Sema amen. Kwa sababu ile miujiza, unajua wakati mwingi sana sitangazangi miujiza imetendeka. Sitangazangi miujiza imetendeka mara mingi. Sijui kwa nini nimezoea hiyo. I don't know why. But nikianza kutaja miujiza hapa utashangaa hata huyu ako na miracles. Sasa inabidi niweke mikono hivyo, maana nikifanya hivi ni power. Itabidi niweke mikono yangu namna hii. Sema amen.
Power.